It is a beautiful Sunday, ni Jumapili nzuri kabisa, tuko zetu Dodoma, ile siku ambayo tulikuwa tunaisubiria kwa hamu, Kitchen Party Gala 2022 katika mji wa Dodoma, mji mkuu wa Tanzania, ndio leo. Mimi naitwa Kimi, hakikisha unatufuatilia basi, na nitaanza kuhoji watu ambao wamefika hapa. Hebu tuambie, mara yako ya kwanza kusikia Kitchen Party Gala ilikuwa ni lini na ni wapi?
Asante, nimekuwa nikisikia Kitchen Party Gala mara nyingi, lakini nimekuwa nikisikia ikifanyika Dar es Salaam, sio Dodoma. Kwa Kitchen Party Gala hii, wanawake tunapokutana tuna mambo mengi sana. Kwa hiyo tunataka tuenjoy, tufahamiane, tuangalie je kuna opportunity gani, kuna vitu gani ambavyo tunaweza tukafanya tukiwa wanawake. Kwa sababu wanawake tukiwa pamoja, tukielimishana jambo tunaweza.
Na tunasema kwamba mwanamke mmoja unapomsupport mwanamke mwenzio mnazidi kuinuka juu zaidi. Kwa hiyo hii fursa ya hii gala Kitchen Party Gala ya Dina Marios itasaidia kuzidi kushikamanisha wanawake tuweze kushikana na kusonga mbele, kwa sababu fursa ziko nyingi.
Umetoka zako Dar mpaka Dodoma kwa ajili ya Kitchen Party Gala. Kwa nini?
Nimekuja kwa sababu nahitaji kupanuka, nahitaji kufanya vitu vizuri na wamama wengi wanafanya vitu vizuri, ili na mimi niweze kufanikiwa kupitia wamama wenzangu ambao tayari wako level zingine, ili na mimi niweze kuwa mkubwa zaidi na IQ kubwa zaidi, kwa sababu kwenye biashara bila kupata mwongozo mzuri huwezi ukafanikiwa. Lakini namuinspire sana Dina Marios, ni dada ambaye amefanya mambo mazuri, ameanzia chini akapanda juu. Kwa hiyo hiyo imenifurahisha zaidi kwa Dina Marios na ndio maana namfuatilia.
Haya, hao ni baadhi ya wageni. Lakini nikwambie tuendelee kutufuatilia kwa sababu mambo bado ni mengi. Kutakuwa na vitu vingi kama nilivyokuambia. Hakikisha una subscribe kwenye YouTube channel ya Dina Marios TV. Mimi nitaendelea kukupa updates za hapa na pale ambazo zinatokea hapa. Mambo?
Safi za kwako.
Salama, unaitwa nani? Unatokea wapi?
Naitwa Esther Gawile, ni mkurugenzi wa MR Rest House. Mimi ni moja kati ya sponsors ambao speakers wengi wa hii event wamelala hapo.
Lakini pia sasa hivi wanawake wengi wako busy sana kutafuta pesa, yani wanakuwa wajasiriamali, hadi wengine wanasahau malezi ya watoto. Wanawake kama hao wewe unawashauri vipi?
Kwa kweli ninachowashauri cha kwanza lazima uinvest kwa Mungu, kinachofuata invest kwenye familia, then biashara itafuata. Kwa hiyo nadhani investment kubwa lazima tuhangaike na malezi kwa sababu na sisi wenyewe tulilelewa. Ni lazima tuwalee watoto wetu katika msingi ulio bora ili wawe kama sisi tulivyo kwa sasa.
Haya, tuambie unaitwa nani na unatokea wapi?
Oh, naitwa Whitney, ni mmiliki wa Melanin Pop. Oh, naweza kusema CEO wa Melanin Pop. Nimeshonewa na Eileen Stylish. Yes. Kwa hiyo nguo yangu imetoka kwa Eileen Stylish. Yes. Lakini pia tunabuni mavazi na sisi wote tunabuni mavazi Melanin Pop and Eileen Stylish.
Unafikiri Kitchen Party Gala Dodoma imefungua fursa kiasi gani hususan kwa wanawake?
Oh, imefungua fursa kubwa sana kwa sababu kwanza ni mji ambao tunakutana watu wengi, yani wafanyabiashara wachanga, wafanyabiashara wazoefu, wengine wametoka Dar. Kwa hiyo hii imepata leo kutukutanisha wadada wengi, wamama, tutajifunza vitu vingi kwa wale wafanyabiashara manguli na sisi ambao ndo kwanza tumeanzaanza. Kwa hiyo tutajifunza mengi I hope leo.
Sawa, asante sana na karibu, natumai utaenjoy. Haya, huyu alikuwa ni Melanin Pop kama alivyojitambulisha mwenyewe, lakini pia mambo mengi tutaenda kuyajua huko ndani. Hakikisha unaendelea kutufuatilia mpaka pale tutakapofika mwisho wa shughuli hii. Hii ni Kitchen Party Gala 2022 Dodoma. Haya, bado tuko red carpet hapa, mambo ni mengi, wageni bado wanaendelea kuja kwa wingi, na nimemkamata mgeni mmoja hapa, atatueleza jina lake na anatokea wapi.
Naitwa Mwana Sandi au Mama Girl. Natokea Dodoma, lakini niko kwenye jamii ya Chuo Kikuu cha Dodoma, natokea UDOM.
Haya, Kitchen Party Gala kwa mara ya kwanza inafanyika Dodoma. Unalizungumziaje?
Yaani kwanza tumefurahi. Hii ni fursa, ni furaha, ni upendo kwa sababu wanawake wengi tumekutana, especially wajasiriamali. Mimi ni mjasiriamali. Kwa tuna ni uwanja mpana kukutana na wajasiriamali wengine, mnabadilishana mawazo, mnafurahi. Hivyo yani bata. Yes.
Mara ya kwanza kusikia Kitchen Party Gala ilikuwa ni wapi na lini, au ulishawahi kuhudhuria nyingine?
Yeah, it was at Dar es Salaam kwa sababu mimi natokea huko, lakini sikuwa na bahati ya kuhudhuria. Kwa hivyo nilipokuja Dodoma nikasema ni nafasi pekee lazima nihudhurie. Nafikiri unaniona Mama Girl. Nawakilisha Chuo Kikuu cha Dodoma. We are good, we are good. Kitchen Party Gala mambo ni hivi.
Asante. Nilikwambia wanawake wa Dodoma bana wana vibe la kutosha.
Hebu tueleze leo mnajisikiaje Kitchen Party Gala kuletwa Dodoma?
Najisikia vizuri na furahi kwa kweli.
Hebu nitajie sifa mbili tu za wanawake wa Dodoma.
Wanawake wa Dodoma ni kama unavyoona wanajua kupendeza, ni wazuri na ni wachakarikaji. Yeah.
Sawa, asante sana, umependeza. Nani amekushonea?
Asante, nimeshona kwa Joma. Yuko hapa hapa Dodoma. Asante.
Haya, aha, tuko red carpet na mrembo atajitambulisha hapa, anaitwa nani?
Kwa jina naitwa Joyce Mang, lakini wananifahamu zaidi kama Joma Ubunifu.
Nimehoji baadhi ya watu hapo wakasema wewe ndio umewavisha siku ya leo na nini. Tuambie kwa kiufupi kuhusu biashara yako.
Kwa kweli namshukuru Mungu sana. Napenda sana kuvisha watu na tumevisha watu wengi sana siku ya leo, na Joma Ubunifu inafanya vizuri sana Dodoma. Yeah.
Haya, tuzungumzie sasa Kitchen Party Gala Dodoma ndio inafanyika mara ya kwanza. Nini maoni yako?
Maoni yangu iendelee kwa sababu imetoa fursa kwa watu wengine kama sisi. Tumeweza kupata uchumi kutokana kwamba watu wameshona nguo, mafundi mbalimbali, kwa sababu watu ni wengi zaidi ya 1200. Kwa hiyo unaweza ukaimagine kwamba mafundi ni wangapi ambao wamewashonea watu na wameongeza kipato kwenye familia zao. Kwa hiyo hichi kitu ni kizuri. Yeah.
Labda na unatarajia nini leo uko ndani?
Natarajia kuona mambo mazuri ambayo sijui kuyaona. Yeah. Yeah, thank you.
Sawa, karibu sana.
Mimi naitwa Tina Vyombo, natokea hapa hapa Dodoma, niko barabara ya 10. Tumekuja kujumuika katika tukio hili la leo la wanawake wa Dodoma.
Nimependa kivazi chako.
Asante.
Nani amekushonea?
Amenishonea Joma Ubunifu. Aha.
Na imechukua labda muda gani mpaka kupata huu?
Yaani muda kidogo, si unajua na hali yangu hii. Kwa hiyo nimepeleka mwishoni, kwa hiyo ikawa vizuri. Siku ya fitting ilikuwa jana, nimeenda, nguo ilikuwa vizuri, haikuwa na shida yoyote. Kwa hiyo ndo kafika tu na kubeba nguo yangu.
Kitchen Party Gala ni moja kati ya event ambazo wanawake wengi wanakutana na kuongea mengi na kuinuana. Unafikiria ili swala kama hili lina umuhimu gani katika jamii?
Lina umuhimu kwa sababu unakuta katika wanawake unaweza ukanani ukawa uko nyumbani hauna connection. Mkikutana kama hivi moyo una relax, yani unakuwa full shangwe, alafu pia na kukutana na marafiki wapya, kuongeza channel. Yani inakuwa ni vizuri kwa kweli, kuongeza network unajua? Yeah.
Sawa, asante sana, nisikuchoshe na hali yako, nenda ka enjoy. Haya, naona kwa sasa niishie hapa kwenye red carpet. Twende ndani tukaangalia nini kinaendelea. Tutaendelea kukuletea zile update ambazo zinatokea hapa Mabeo Complex Dodoma. Tupo Capital City ya Tanzania.
Ningependa kuzungumza na nyinyi kuhusu matumizi mazuri ya mtandao kwa kina mama. Mnajua ni kina nani wanaathirika zaidi na mitandao ya kijamii? Ni wakina mama, wasichana na watoto wa kike. Nitawapa siri moja. Mungu alipoumba wanadamu, alimuumba Adamu akampulizia pumzi, akamuumba Hawa akampulizia pumzi. Baada ya Adamu na Hawa, Mungu ameumba kupitia wapi? Matumbo ya wanawake, si ndio? Hakuna hata mtu mmoja hapa ambaye amezaliwa bila kutoka kwenye tumbo la mwanamke. Mapenzi yana mwanzo wake ni mtamu kweli, alafu hapo katikati kunakuwa na sintofahamu, lakini baadaye yana expire. Sasa kumbuka zile picha ulizopiga naye yule mpenzi wako, bado ziko mikono salama? Ninataka nizungumze neno moja gumu, lakini nataka tulizungumze kwa ajili ya kwenda kuliponya taifa letu. Ni vizuri kina mama tukachukua ile nafasi ambayo Mungu alitupa. Nimesema Mungu anaumba kupitia tumbo la mwanamke, na kwa ajili hiyo mwili wa mwanamke ni mwili mtakatifu. Jambo la mwisho, wengi hapa mna umri zaidi ya miaka 20. Ninaomba wadogo zenu, hata wale dada zenu wakubwa ambazo wana akili zilizopitiliza, muwashauri, angalieni vitu wanavyopost, hasa kwa kina mama watoto. Naomba tukaangalie watoto wetu wanaposti vitu gani. Mavazi ni moja ya sehemu ambazo zinadhalilisha sana wanawake. Ninaomba tuangalie sana mavazi yetu. Picha unazoposti iangalie kwanza. Hivi nikiposti akiiona binti yangu atajifunza nini? Ninawaomba sana tusevu kizazi kijacho.
Tujaribu sisi ambao tayari tumeshaharibu, tuanze kutengeneza sisi ili watoto wetu na wao waje watengeneze. Ninaomba hata mnishangilie pamoja na kwamba mmekasirika. Asante sana.